Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Wapendwa, tumekusanyika kama familia ya Mungu katika parokia na ndani ya kigango hiki cha Mtakatifu Augustino Mgera ndani ya parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Mkwawa, kama sehemu ya kwanza, kituo cha kwanza kupokea msalaba huu mtakatifu wa hija. Kama tulivyosikia na kama tutakavyoendelea kusikia kwamba sisi sote tu mahujaji hapa duniani. Tulianza hija yetu tangu tu tulipoitwa wana wa Mungu, yani tangu tulipobatizwa.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huifishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Somo la kitabu cha Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako ijue nguvu ya msalaba. Na hiyo ndiyo mada yetu. Wapendwa, tunatafakari neno la Mungu siku ya leo, ingawa kwamba nafahamu kwamba muda huu umeenda sana, lakini tutajaribu kutafakari neno la Mungu na tuombe Roho Mtakatifu atutie nguvu ili tuweze kuhimili kusikiliza kabla tujaanza kuabudu msalaba bila shuruti. Wapendwa, masomo ya leo yanatutafakarisha au tunatafakari sote fumbo la msalaba. Na tunafahamu kwamba sisi Wakristo wa Katoliki msalaba ni kielelezo cha nini? Cha imani yetu. Msalaba ni kielelezo cha imani yetu, na hivyo tunapaswa kuabudu, tunapaswa kuheshimu, tunapaswa kupenda, tunapaswa pia kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana tunakiona kisakramenti hiki mbele yetu wakati huu tunapoabudu Mungu katika roho na kweli. Wapendwa, nitaanza na hadithi fupi, alafu kisha tutaingia kwenye haya masomo. Katika kijiji fulani alitokea mwanafunzi kutoka katika shule moja ambaye alikuwa na tabia mbaya mbaya za udokozi. Basi siku moja akaingia kwenye ofisi ya walimu, na mwalimu mmoja alikuwa ana vitu vizuri mle ofisini, ameweka laptop mle ofisini. Sasa baada ya kuiona ile laptop akasema, nikichukua hii laptop, huyu mwanafunzi sababu ana tabia za udokozi, nikichukua hii laptop sitafika popote, mlangoni tu watanikamata kwa sababu wataiona. Akabidi aanze kupekua pale kwenye meza ya yule mwalimu. Ndani ya meza kwenye kabodi kabisa akakuta kuna kiburungutu fulani cha fedha. Akasema, mambo ndo haya, nitachukua hii alafu nitaficha. Najua nitachangamana na wanafunzi wenzangu, hakuna yeyote atakayejua kwamba nimefanya nini, nimeiba pesa. Kwa hiyo alipoiba, na kwa kuwa yeye alikuwa ndo mwanafunzi wa mwisho kuingia mle ofisini, alipoiba akatoka.
Mwalimu kwa Nasibu akapita zake, akarudi kutoka alipokuwa, alikuwa darasani, akarudi akafika, nafikiri moyo ulikuwa umempiga kwamba kuna mtu hapa amekwisha ingia amechukua kitu fulani. Na unajua kwamba ukiweka hela mahali fulani unaanza kuwa na mashaka mashaka kama ipo salama au la. Kwa hiyo huyu mwanafunzi, huyu mwalimu akaenda moja kwa moja akafungua, anasema laptop alikuta, lakini mle ndani akakuta mwanaume amepita. Sasa akaanza kugonga kengele ili kutafuta mwizi shuleni. Kugonga kengele, wanafunzi wakakusanyika, wakaanza kutafuta ni nani aliyeingia mara ya mwisho. Mwanafunzi huyu wakati tu anaposikia kengele inagonga, yeye akaanza kuchapa lapa, kukimbia, sababu anajua kitakachompata mbele ya wanafunzi wenzake, atapigwa, atahukumiwa. Na alipokuwa anakimbia akakimbia, wale kabla mwalimu atetoe matangazo, akakimbia akaenda kujificha juu ya mti. Kwa hiyo wanafunzi wenzake wakasema, mbona kuna mmoja kati yetu haonekani? Tujaribu kumtafuta. Wakaelekezwa jinsi alivyo nyendo zake alipopita, wakamkuta amepanda juu ya mti. Sasa wame karibu na kanisa kama hapa, amepanda juu ya mti. Sasa hawa wengine wameamua, wanamweleza ateremke, lakini yeye hataki kuteremka kwa sababu anajua kitakachompata akishuka chini ni kupigwa. Wakaanza kumrushia mawe, asema hata mrushe mawe siteremki, na kwa akajua kwamba yeye ndiyo aliyeiba pesa. Kwa hiyo baadaye Padri kwa Nasibu akawa anapita pale wakati anatoka kanisani muda wa sala za mchana, anapita akauliza wanafunzi, mbona mnapiga mayowe, kuna nini? Akasema kuna mtu yuko humu juu hataki kufanya nini? Kuteremka. Amejaribu kurusha mawe, kumwambia ateremke, ateremki, ila ameiba fedha za mwalimu. Kwa hiyo mwalimu akatani padri akasema basi tujaribu kumuomba kwa busara, lakini tusirushe mawe kwa sababu bado yeye ni mdogo, tunaweza kufanya jambo fulani la kiroho. Basi padri akamwangalia, akaongea neno, akaanza tu, msaada wetu huu katika jina la Bwana. Yule bwana kule juu ajui kwamba padri anaomba ili aweze amjalie Mungu ambadilishe ateremke kutoka huko juu. Akasema naomba samahani, samahani, naomba nitashuka, nitashuka, nitashuka. Wakati alipoanza kusema nini? Msaada wetu katika jina la Bwana. Sasa alipofika chini, wakawazidi waanze kumcheka wenzake kwa sababu jinsi alivyokuwa anapiga mayowe, nitashuka, nitashuka, kwa sababu tu padri amesema msaada wetu katika jina la Bwana. Akasema wakawa wanamuuliza baada sasa padri kuwatuliza wale wenzake wasimpige, na wakamuuliza, wewe tulivyorusha sisi mawe tulipokuambia uteremke kutoka huko juu au kuteremka, imekuwaje? Kwa sababu ni kijijini. Basi yule kijana akawa anaema, anasema nilipokuwa kule juu, nilipoona huyu anasema na wewe ulio huko juu usipoteremka nitakukata vipande viwili. Nikaona ni bora tu niteremke chini kabla sijakatwa vipande viwili. Kilichomuokoa huyu mtoto kutoka kule juu ili asipigwe na wenzake, kuja alikuwa ni mwizi, ni nini? Ishara ya msalaba. Ndio tunasema kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Mkijana huyu alibadilika, aliokolewa, alikubali kuteremka juu kwa hofu ya kufanya nini? Ya kufa, sababu aliona kwamba padri anasema usipoteremka huko juu nitakukata vipande viwili, na akasema niacheni, nitashuka mwenyewe taratibu, na baadaye alirudisha zile fedha kwa mwalimu. Lakini nguvu iliyomuokoa huyu mtoto ni ishara ya nini? Ya msalaba. Lakini tendo lililomfanya apande kule juu alifanya nini? Aliiba dhambi. Alivunja amri ya ngapi ya Mungu? Alivunja amri ya ngapi? Ya saba ya Mungu.
Bwana